Habari ndugu jamaa na rafiki unaosikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Kwa ushauri zaidi au kwa maoni zaidi, ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736, na pia kama upo nje ya Tanzania basi utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia ushauri pamoja na video za siri za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano. Ni vizuri zaidi kujipatia Daima Clinic ambayo itaweza kukusaidia kuepukana au kuondokana au kusaidiwa kuondokana na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume pamoja na upungufu wa nguvu za kike. Leo nimekusogezea somo letu la jinsi ya kugundua mwanao ameanza mahusiano na wanaume. Hapa nitazungumzia mwanamke au binti ambaye akianza mahusiano na wanaume, basi kuna dalili au kuna vitu ambavyo atavionyesha. Basi ukiweza kuziona hizo dalili, basi fahamu au ni vizuri zaidi kutambua kwamba binti yako kaanza mahusiano na wanaume. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kulisikiliza, uweze kujua, na mwisho wa siku ukiona hizo dalili, hizo sababu au hizo tabia, basi ni vyema zaidi kutambua kwamba huyo binti yako kaanza mahusiano na wanaume. Jambo la kwanza kabisa ni kwamba dharau. Dharau, binti yako akianza kuonyesha dharau, unamwagiza kitu fulani anaenda bila kutaka, yani unamwagiza, mfano unaweza kumwagiza chumvi au kumwagiza dukani, lakini wakati unapokuwa umemwagiza anaonekana kama hataki kwenda, basi ni kiashiria kimojawapo ambacho kinaonyesha wazi kwamba huyo binti yako kaanza mahusiano. Kwa hiyo ni vyema zaidi kujua kwamba hiyo ni sababu au ni dalili tosha ambayo inaashiria wazi kwamba huyo binti au mtoto wako kaanza mahusiano. Na pia jambo lingine au dalili nyingine ni kuwa busy na simu kila wakati. Kwa kawaida simu, sio kila mmoja anatumia simu kupata pesa, wala sio kila mmoja anatumia simu kuongea na watu au ndugu zake. Wengi wao ukiona binti yako anatumia simu muda mwingi, kwa kawaida zamani alikuwa hatumii simu, lakini kwa muda huu akaanza kutumia simu muda mwingi, anachati, anaongea, fahamu kabisa ni dalili tosha ambayo inaashiria wazi kwamba huyo binti yako kaanza mahusiano na wanaume. Kwa hiyo ni kiashiria kimojawapo ambacho kinaashiria wazi kwamba huyo binti kaanza mahusiano. Kwa hiyo ukipata mjukuu usishangae. Ni vyema zaidi kufahamu hiyo dalili. Na pia dalili nyingine ni kwamba uoga kuongea na wewe mara kwa mara. Mwanamke au binti anapoanza mahusiano mara nyingi anakuwa na hofu. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea kuwa nakosa hata kuwa na ujasiri wa kuongea na wewe, yaani anakuwa anaogopa kuhofia kwamba anaonekana kwa watu au kuna baadhi ya watu ambao wameshamwambia tabia zake. Kwa hiyo unakuta anakuwa anakosa uhuru wa kuongea na wewe mara kwa mara kwa kuhofia kumzungumzia kwamba kwa nini ana mvulana. Kwa hiyo ni vyema zaidi kujua kwamba hiyo ni dalili tosha ambayo inaashiria wazi kwamba huyo binti yako kaanza mahusiano na wanaume. Na pia dalili nyingine ni kurudi nyumbani amechelewa. Ni vyema zaidi kutambua kwamba kama unahitaji kufahamu kwamba binti yako kaanza mahusiano, basi ni kiashiria kimojawapo ni kwamba binti yako akiwa nyumbani amechelewa, basi ni kiashiria tosha ambacho kinaashiria kwamba binti yako kaanza mahusiano na wanaume, kwa sababu kwa kawaida mwanamke au kwa kawaida binti yoyote anatakiwa aingie nyumbani saa 11 mpaka saa 12. Lakini ukiona binti yako anavuka mpaka saa 3, basi fahamu wazi kwamba ni kiashiria tosha ambacho kinaashiria wazi kwamba huyo binti yako ana mahusiano au kaanza mahusiano na wanaume. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua hilo ili uwe unafahamu kwamba binti yako kapevuka, kwa sababu kuwa katika mahusiano sio kwamba amekosea. Ni vyema zaidi kujua hilo. Na pia safari za kutembelea watu mara kwa mara. Anaweza kuwa anakudanganya kwamba anaenda kwa shangazi, kwa anko au kwa rafiki yake, hususan kwa rafiki yake, kwa anko hapana, kwa rafiki yake. Mara kwa mara anakuambia anaenda kwa marafiki zake. Fahamu kabisa ni kiashiria tosha au dalili tosha ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanao kaanza mahusiano na wanaume. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutafuta mbinu mbadala ambayo inaweza kumsaidia huyo Huyo mtoto wako ili aweze kuchagua mvulana sahihi kuliko kuwa na wanaume tofauti tofauti ambao anaweza kumletea matatizo hapo mbeleni au kumletea magonjwa katika afya yake. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama, lakini pia kwa ushauri zaidi au kwa maoni zaidi unaweza kunicheki WhatsApp kwenda namba 0713728736, na pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Na kama ni mara yako kwanza kunitazama katika chaneli yetu ya Daima Kiganjani, basi ni vyema zaidi kubonyeza neno subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mambo mbalimbali hususan katika mahusiano. Asante.